Ambapo katika kuadhimisha siku hiyo, timu ya walemavu ya mpira wa kikapu wa Tanzania imecheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa na timu ya Kenya. Kocha wa timu hiyo ya Tanzania Aziz Mwaluka amesema kwa sasa wameanza upya kujenga timu yao ambayo ilipotea, huku kocha Bahati Mgunda na mmoja wa viongozi wa timu hiyo wakisema kwa sasa mpango wao ni kukuza mchezo wa mpira wa kikapu kwa walemavu hapa nchini.
Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheza, alafu baadaye tukasimama, na tulisimama kwa sababu ya changamoto ya baisikeli, lakini tunashukuru kwa sababu tumepata baisikeli mpya na tumeanza, na hatuko hatua mbaya sana, na ndio maana tulifanya mazoezi kwa muda mrefu, tukasema kwamba kwa kutumia siku hii ya watu wenye ulemavu basi tupate angalau wenzetu wageni waje tucheze nao, tuone tumefikia hatua gani mpaka hapa tulipo.
Kwa sasa hivi ni kama tunarudia, maanake nakumbuka miaka ya nyuma tulianza kabla ya hawa Kenya, kabla hawajaanza wao, isipokuwa wenzetu kidogo wameshiriki kwenye mashindano mengi, na sie tatizo kubwa ilikuwa ni wheelchair. Sasa hivi tumepata wheelchair, tumeanza. Bahati nzuri na kituo hiki kimefunguliwa, kwa hiyo kuna mazoezi hapa ya wheelchair basketball kila Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi.
Ni nzuri kwa kweli kwa upande wetu sisi kama Tanzania, kwa sababu tunatafuta challenge kwa wenzetu ambao wamefanikiwa zaidi katika michezo, kwa sababu sisi kuna kipindi tulisimama katika sasa katika mchezo wa wheelchair basketball tukaanza tena. Kwa hiyo tumeanza vizuri kwa kweli, sisi tumeanza hasa kwa upande wa wanaume wanafanya vizuri.
Imeshinda kwa vikapu 28 kwa 14. Kwa Tanzania waendelea kukaza buti ili kuweza kuimarisha timu yao.